Karibu tusome Biblia. Leo ni tarehe 16, tunasoma Zaburi sura ya 16. Mungu unihifadhi mimi, kwa maana nakukimbilia wewe. Nimemwambia Bwana, ndiwe Bwana wangu, sina wema ila utokao kwako. Watakatifu waliopo duniani ndio walio bora, hao ndio niliopendezwa nao. Huzuni zao zitaongezeka, wambadilio Mungu kwa mwingine. Sitazimimina sadaka zao za damu, wala kuyataja majina yao midomoni mwangu. Bwana ndiye fungu la posho langu na la kikombe changu. Wewe unaishika kura yangu. Kamba zangu zimeniangukia mahali pema. Naam, nimepata urithi mzuri. Nitamhimidi Bwana aliyenipa shauri. Naam, mtima wangu umenifundisha usiku. Nimemweka Bwana mbele yangu daima, kwa kuwa yuko kuumeni kwangu, sitaondoshwa. Kwa hiyo moyo wangu unafurahi, nao utukufu wangu unashangilia. Naam, mwili wangu nao utakaa kwa kutumaini. Maana hutakuachia kuzimu nafsi yangu, wala hutamtoa mtakatifu wako aone uharibifu. Utanijulisha njia ya uzima, mbele za uso wako ziko furaha tele, na katika mkono wako wa kuume mna mema ya milele. Leo tunajifunza mbinu ambazo zitakusaidia upite katika njia ya uzima. Kwenye hiyo njia ya uzima ndio utakutana na furaha na amani na mema ya milele. Yaani hizi ni mbinu ambazo zitakusaidia wewe uelekee mahali ambapo yupo Mungu wa kweli. Siku ukikutana na Mungu wa kweli katika maisha yako, furaha na amani uhakika 100%. Hautakuwa mtu wa huzuni, hautakuwa mtu wa maombolezo, hautakuwa mtu wa misiba, hautakuwa mtu wa dhiki, shida, tabu, wala magonjwa, wala laana yoyote. Kwa hiyo zisikilize vizuri hizi mbinu, halafu uanze kuzifuata ili uende kukutana na Mungu wa kweli, Mungu anayeishi, Mungu anayejibu, Mungu mwenye nguvu, mfalme wa wafalme, aliyetuumba sisi wanadamu na vitu vyote vilivyomo. Huyu Mungu ambaye anamiliki kila kitu, kila kitu. Mbinu ya kwanza, mkimbilie Mungu. Yaani unapopatwa na shida yoyote, mkimbilie Mungu. Mwambie Mungu, ninakukimbilia wewe. Wewe ndio tegemeo langu, kwa sababu wewe ndio uliyeniumba. Wewe ndio unayenijua, nimekuja kwako. Siwezi nikakimbilia kwa wanadamu, nimekimbilia kwako Bwana, naomba unisaidie. Yaani hii inamaanisha kwamba ukipatwa na matatizo, simu ya kwanza ambayo unatakiwa kuipiga ni kuomba. Mwambie Baba, nimekuja mbele zako. Umesema nisijisumbue kwa neno lolote, bali kwa kusali, kwa kuomba na kwa kushukuru. Haja zangu zijulikane mbele zako. Nimekuja kuanza na wewe Bwana. Wewe kwangu ndio mwanzo na mwisho, naomba unisaidie. Ukimkimbilia Mungu na kumweka nafasi ya kwanza, yeye atakupa hekima. Kumbe hilo tatizo ungekimbilia wanadamu ndio lingekuwa kubwa zaidi, kwa sababu wanadamu wangekukatisha tamaa, wangekuogopesha. Tatizo linaweza likawa linaonekana kwako ni kubwa sana, lakini ukimkimbilia Mungu atayafungua macho yako ya rohoni. Utaona jinsi ambavyo tatizo ni dogo mno mno. Shetani huwa anatumia mazingira kututisha na kuondoa imani yetu kwa Mungu. Ndio maana ni vizuri umkimbilie Mungu kabla hujampigia baba yako, kabla hujampigia mama yako. Limetokea tatizo, piga magoti, mwambie Baba, nimekukimbilia wewe kwa sababu wewe ndio uliyeniumba na wewe pekee ndio unayeniwazia mema. Nimekuja Mungu wangu, baba yangu uliyeniumba, naomba unisaidie. Mungu atakusaidia. Mbinu ya pili, uwe mtakatifu. Kwa sababu Mungu ni mtakatifu, anapenda watakatifu. Ndio maana anasema watakatifu waliopo duniani, hao ndio walio bora na anapendezwa nao. Wewe ukiamua kuishi maisha ya utakatifu hapa duniani, Mungu anakuona wewe ni bora. Kwa sababu malaika ni watakatifu huko mbinguni, si kwa sababu wako mbinguni. Lakini wewe upo hapa duniani, unapambana na hila za shetani, lakini bado unaishi katika utakatifu. Mungu akikuona anakufurahia, anasema huyu ndio mwanangu ninayempenda, huyu ndio mwanangu bora. Yaani licha ya kwamba duniani kuna mazingira na vishawishi vingi vya kutenda dhambi, lakini yeye anaishi maisha ya utakatifu. Mungu anapendezwa na utakatifu. Utakatifu ndio dili. Utakatifu ndio habari ya mjini. Usiabudu miungu mingine. Yaani usiangalie jua na kupiga magoti na kuliomba jua. Usiangalie mwezi na kupiga magoti na kuomba mwezi. Usiangalie mishumaa na kupiga magoti ukaiomba mishumaa. Usiangalie picha ya yule mwigizaji ambaye aliigiza movie ya Yesu ukapiga magoti na kumuomba akusaidie. Usitengeneze vinyago au usinunue vinyago, yani sanamu ambazo ni ndugu zake Yesu, shangazi yake Yesu, mama yake Yesu, mamake mkubwa Yesu, dada yake Yesu, kaka yake Yesu, ukavikusanya nyumbani kwako ukaanza kuomba kwamba mimi naomba mniombee, mniombee. Usifanye hivyo. Yupo Roho Mtakatifu, ndio umwite, mwambie Roho Mtakatifu, naomba nisaidie kuomba, naomba nisaidie kuomba. Yeye ndiye anayetuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Yeye ndiye connector wetu, anatuconnect pamoja na Baba yetu wa mbinguni. Yeye ndiye msaidizi wetu anayetusaidia tuenende katika njia ya haki, njia ya kumpendeza Mungu. Kwa hiyo wa kutusaidia ni Roho Mtakatifu. Ukiwa unasali usiseme mjomba wake Yesu naomba niombee. Sema Roho Mtakatifu naomba unisaidie kuomba. Mimi sijui kuomba. Naomba unisaidie Roho Mtakatifu. Naomba unisaidie Roho Mtakatifu. Naomba unisaidie Roho Mtakatifu. Utakuta Roho Mtakatifu anaanza kukupa maneno ya kuomba, maneno ya kuomba. Usiabudu vinyago vilivyochongwa, usiabudu sanamu. Hilo ni chukizo mbele za Mungu. Unakuwa umeabudu miungu mingine.
Muweke Mungu mbele daima kwa jambo lolote. Kabla hujaifikiria familia yako, kabla hujamfikiria mke wako au mumeo, kabla hujajifikiria wewe mwenyewe, mfikirie kwanza Mungu. Unapopata hela, fikiria kwanza kutoa fungu la 10, yani Mungu kwanza. Unapoamka asubuhi, kabla ya kushika simu, sali kwanza, Mungu kwanza. Soma neno, Mungu kwanza, ndio uendelee na mambo mengine. Muweke Mungu mbele daima. Wale wote ambao wanamuweka Mungu mbele daima, Mungu huwa hawaachi. Mungu anawabariki, Mungu anawainua, Mungu anakuwa nao bega kwa bega katika mipango yao yote. Mungu anakuwa nao na anawaangalia, anawalinda wasiharibikiwe na anaongoza njia zao siku zote. Hawa watu huwezi kukuta wamefeli. Ni watu ambao wanastawi, wanainuka. Ulimkuta yuko level namba 1, anaenda anapanda namba 2, namba 3, namba 4, mpaka unamkuta yuko katika level ya juu kabisa. Yaani kukutana naye huwezi kwenda tu hivi bila appointment. Lazima uweke appointment miezi 3 kabla. Manake Mungu amemketisha mahali pa juu sana, pa ukuu. Ndivyo ambavyo Mungu anawaweka watu ambao wanamweka yeye mbele. Atakuinua kutoka viwango mpaka viwango, mpaka pale alipokukusudia. Muweke Mungu mbele daima. Usiishi maisha ya uharibifu. Maisha ya uharibifu ni maisha ya uovu. Siku zote uovu upo kwa ajili ya kukunyima wewe furaha na amani. Hakuna mtu muovu ambaye ana furaha na amani ya kweli. Wanazo zile za kutengeneza. Huwa hazipatikani zile furaha mpaka mtu anywe kwanza pombe, aende akafanye uasherati na uzinzi. Yaani ni mpaka afanye uovu fulani ndio anapata ile furaha feki. Furaha ya kweli kabisa inapatikana ndani ya Kristo. Hiyo inakuwepo muda wowote, masaa 24. Hata ukiwa unapitia changamoto na mitihani, yenyewe inabaki pale. Kwa sababu furaha ya kweli ni Yesu Kristo mwenyewe. Akikaa katika maisha yako, akatulia ndani yako, kila kitu kinakuwa shwari. Unakumbuka ile siku Yesu alikuwa amelala, dhoruba inapiga, mawimbi yanasukuma chombo, lakini yeye alikuwa amelala, usingizi mzuri kabisa. Ndivyo ambavyo itakuwa na kwako. Dhoruba zinapiga, mawimbi, upepo, lakini wewe utakuwa umetulia ndani ya Yesu, kwa sababu ukiwa ndani ya Yesu kila kitu kinakuwa sawa, kila kitu kinakuwa shwari. Mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Yaani Yesu akiwa ndani yako, hata kama unapita kwenye dhoruba, hata kama unapita kwenye mtikisiko, kwenye upepo, unakuwa na ile furaha ya Bwana na unakuwa na amani na utulivu, kwa sababu unajua hali itakuwa shwari, kwa sababu unaye Yesu ndani yako ambaye ndiye furaha ya kweli na amani ya kweli. Kuwa mtu wa matoleo. Yaani kutoa ni ibada. Mungu anavyokubariki, nenda mbele zake kwa moyo wa shukurani. Mtumikie yeye kwa mali zako, kwa fedha zako. Mtumikie yeye kwa kila ulichonacho. Muda wowote ambao Roho Mtakatifu anakuambia toa kwa ajili ya kazi ya Bwana, toa kwa ajili ya kazi ya Bwana, huku ukiwa na furaha na amani, maana unajua atafungua madirisha ya mbinguni, baraka zitamiminika kwako, baraka zitakuwa nyingi, pesa zitakuwa nyingi mpaka ukose mahali pa kuziweka. Yaani zitafurika baraka, zitafurika baraka, utakuwa na afya njema, atalinda uchumi wako, atalinda maisha yako, atalinda familia yako, atalinda biashara yako. Hakuna ambaye ataiba wala ataharibu mali zako wala familia yako wala afya yako kwa sababu ya matoleo yako au sadaka. Sadaka ni ibada. Kwa hiyo hizo ndio mbinu ambazo zitakuelekeza kwenye njia ya uzima. Mbele ya hiyo njia ya uzima utakutana na mema ya milele, utakutana na furaha na amani, utakutana na afya njema, utakutana na utulivu. Yale yote ambayo unayatamani kwenye maisha yako utakutana nayo kwenye hiyo njia. Hizo ndo mbinu nimekupa mwanetu. Kazi kwako. Maombi ya siku ya leo, mwambie Baba yangu wa mbinguni, asante kwa neno lako, nimeelewa. Kuanzia leo nitafuata hizi mbinu ili nipite kwenye njia ya uzima ambayo nitakutana na furaha na amani ya kweli pamoja na mema ya milele na yale yote ninayoyatamani. Amen. Nikutakie siku njema, tukutane kesho.